Maliza mafunzo ya medani, na hili ni kundi la 06/21, kundi maalum la kuruti, lakini na kundi la 40/21 ambalo kwa leo wanahitimisha zoezi la porini kutumia silaha mbalimbali za msaada pamoja na ndege vita, lakini na chopa maalum kabisa ya majeruhi ambayo yamepatikana katika zoezi hili. Zoezi hili linafana kwa ufanisi.
Lakini usipokuwa na ujasiri wa kupigana ukiwa kwenye mazoezi porini, unakuwa bado hutoshi kuwa askari. Hata mtakapomaliza mafunzo mkienda vikosini, msisitize kabisa kwamba lazima mpate muda wa kufanya nini? Mazoezi ya porini. Wazi. Hata ukiambiwa pita mbele, ukipigwa risasi tujue adui yuko wapi, wote mtagombania kupita mbele. Wazi.
Kwa kipindi chote mpaka kufikia leo walichokuwa katika zoezi hili la medani wameweza kufanya vizuri na uhakika, na ninaomba sasa hawa wako rasmi kuweza kuandikishwa katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania kama askari wapya.
Mkuu wa operesheni na mafunzo jeshini Meja Jenerali JJ Mkunda naye anafika hapa.
Mtii rais wako ambaye hivi sasa ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ni lazima umtii. Sambamba na hilo, ndani ya kiapo hicho pia kutakuwa na swala la kulinda katiba ya nchi hii. Sasa hiyo katiba mtailinda kwa kiapo.
Nataka kusema tu ulitupa kazi wa kuwafunza vijana hao waweze kuwa wanajeshi. Tumeweza kuifanya kazi hiyo kwa moyo wetu wote na kwa uzalendo wa hali ya juu, na kiwango ambacho umekifikia wewe leo umekuwa shahidi.
Hii hali ndio inawajengea uhodari na ushupavu kuweza kukabiliana na jukumu gumu zito la kulinda nchi hii.
Hapa ni katika vilima vya Pongwe Msungura, na mimi ni Dr. Kateshia ATV saa 1.